Bal huwa Allahu alalimu bi kha'inati al-a'yun, Allah ni mwenye kutambua khiana ya macho. Ukiiba utazamo kidogo, Allah anakujua. Wama tukhfi sudur, na Allah anayajua yaliyofichwa na vifua, mambo yaliyoko moyoni mwa mtu kabla hajayatamka akamwambia mwingine. Walwaznu yawmaidhin alhaq, siku hiyo kuna mizani ya kupimia matendo ya watu. Walwaznu yawmaidhin alhaq, wizani au mizani siku hiyo ni jambo liko la haki thabit, mtapimiwa tu matendo yenu. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Walwaznu yawmaidhin alhaq, mizani siku hiyo ni jambo litakalotendeka kweli, physically mtapimiwa matendo yenu. Ai, maana yake walwaznu lil a'mali yaumil qiyama, upimaji wa matendo ya watu siku ya kiyama, kainun, utatekelezwa tu. Huo sio utani, msifikirie ndio yanaishia hapa katika kusema halafu hicho kitu hakitotendeka. Kainun la mahala, hilo jambo litatendeka, mtapimiwa matendo yenu na si vinginevyo. Bila adli, litatendeka suala la kupimiwa matendo yenu kwa uadilifu, upande mazuri yako na upande mwingine mabaya yako. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hatomdhulumu yoyote. Hadhulumiwi kwamba kuna baadhi ya mazuri yake yatapotea, wala hadhulumiwi kwa kuongezewa makosa yasiyomuhusu. Kila lako lililokuhusu kwanza utathibitishiwa mwenyewe na utakiri unalikumbuka, halafu utapimiwa. Kupimiwa matendo yao waja siku hiyo ni jambo la kweli, litatendeka. Faman thaqulat mawazinuhu, katika kipimo hicho yeyote atakayekutikana mema yake ni mazito kwenye mizani, mawazini. Favorite target ni kwamba mmeletwa hapa mfanye amali zitakazowapeleka mahala pema. Kwa hiyo ile utendaji wenu mwema ndio kitu kinachokwenda kutafutwa, patapimwa kuangaliwa performance zenu. Faman thaqulat mawazinuhu, yoyote ambaye itakuwa ni nzito mizani ya mema yake, yani maana yake faman rajahat mawazinu amalihi, yule mtu ambaye mizani ya amali zake njema itakuwa ni nzito, imeenda chini, bil imani wa kathrati alhasanati, imani yake kwa Mola wake iko vizuri perfect, halafu ikatendewa mema mengi, inapimwa imani yake iliyoambatana na matendo mema, upande huu ukiwa mzito, faulaika humul muflihun, watu wa aina hii ndio watakaokuwa judged kuwa wamefanikiwa. Muda wote uliokaa hapa, miaka yako 50 ya kufanya amali, 60, miaka 30, mwingine hata 10 tu anaondoka. Kuanzia siku alobaleghe ana umri wa taklifu, baada ya miaka 10 kafa. Hiyo miaka 10 yake hiyo anaenda kupimiwa alichofanya, ndo rasilimali yake. Kwa hiyo atakayepimiwa amali zake njema zikawa nzito kwenye mizani, faulaika humul muflihun, hawa ndio watakaokuwa wanatangazwa wamefanya vizuri, wamefaulu mtihani wao. Dakika zao za duniani wamezitumia kwa faida, wamefaulu. Allahumma ja'alna minhum. Ulaika najihuna ghadan, hawa ndio watakaofanikiwa kesho. Min aladhabi, watasalimika na adhabu. Alfaizun, hawa ndio watakaokuwa wamefuzu. Bijazili thawab, kwa kupata malipo ya kutosheleza. Wametumia muda vizuri, wakautendea haki, wamefanya mema mengi, mabaya yao kidogo, na ikiwezekana mwingine kenda hana baya alilofanya, huyo atakuwa kafanikiwa.
Waman khaffat mawazinuhu, na yoyote katika kupimiwa huko itakapokuwa mizani ya mema yake ni hafifu, upande wa mema ndo umemnyanyuliwa juu, maovu ndo yamezidi chini. Mema ndo yanayotafutwa, lakini khaffat mawazinuhu, mizani ya mema yake imekuwa ni nyepesi, maovu ndo yamezidi chini. Maana hiyo mizani tunasema kila siku haiwekewi jiwe la kilo, ina pande mbili za kapani, upande mmoja yanawekwa mema, upande mmoja yanawekwa maovu. Kitakachozidi hapo ndo mali yako. We utatambuliwa kwa kile kitakachokuwa kizito zaidi. Tumesoma katika muhtasari jana, kuna watu wa Araf, mizani inakuja hivi, sawa sawa mwanangu, anaambia basi wewe subiri kidogo pale, kwanza tushughulike na hawa ambao mahesabu yao yanasomeka kiurahisi. Waman khaffat mawazinuhu, yoyote ambaye itakuwa ni hafifu mizani ya mema yake. Mwingine hanayo kabisa hayo mema, mabaya ndo mengi. Yani waman khaffat mawazinu amalihi, mtu ambaye itakuwa ni nyepesi mizani ya amali zake, bisababi lkufri wajtirahi sayiat, kwa sababu kwanza imani ya Allah hana, kakufuru na matendo aliyoyatenda yote ni maovu. Kwa hiyo upande wa amali anakuwa muflis. Faulaika, watu kama hawa, alladhina khasiru anfusahum, watakuwa regarded ndio waliodhulumu nafsi zao, wameitia time waliopewa matumizi yake katika hasara. Walikuwa nayo rasilimali, time ya kutosha ya kufanya, lakini time hawakuitumia vizuri, wakanufaika nayo. Kwa hiyo wamekula hasara, rasilimali haikuwasaidia. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, watakaokwenda mema yao ni machache, maovu ndo mengi. Hawa ni watu ambao wamezitia nafsi zao katika hasara. Khasiru anfusahum wa saadatahum, wamekuwa wamezitia nafsi zao katika hasara na wamejinyima wenyewe mafanikio yao, wamejinyima saada. Kuna kitu wameambiwa waje watafute hapo, wametumia muda wote hawakukitafuta, kule kinahitajika hakipo. Hasara, wamerudi na hasara. Waliyadhu billahi min dhalik. Ulaika alladhina khasiru anfusahum, au wamekosea, wamezitia nafsi zao katika hasara, hawakufaulu. Bima kanu biayatina yadhlimun, tatizo lao kubwa litakalowapatisha hasara ni hili, bima kanu biayatina yadhlimuna, ni aya zetu ndo zilikuwa ziwaelekeze kwenye ufaulu, wamezikataa, wamezidhulumu. Hakuna anayejali sasa hivi kusoma hiyo Qur'ani, na hata anayesoma hata hafahamu chochote anachosoma. Kwa hiyo mnaagizo, yeye haelewi kaagizwa nini. Kuna katazo, yeye wala hajali kama kakatazwa. Kuna mambo yamehamasishwa sana humu, yeye hata hajui umuhimu wake. Anaishi kimazoea tu duniani, dakika zinaenda mpaka tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hajafanya chochote cha maana. Kwa hiyo aya tumemtumia za kumuelekeza, tukamfahamisha ufaulu wake utapatikanaje. Kazi dhulumu aya zetu hakuzifanyia kazi. Kwa hiyo waliokuwa mema yao ni machache, mepesi, maovu ndo mazito, hao wamehasiri nafsi zao. Bima kanu biayatina yadhlimun, na sababu ya kudhulumu nafsi zao kwa sababu ya kujitia kwenye hasara, sababu yake ni aya tulizowapa ziwaelekeze, ziwaongoze, wamezidhulumu, hawakuzitendea haki. Zipo aya lakini hajui chochote yeye kwenye aya. Mguse kwenye anga zake huko za TikTok na wapi na wapi, huko mwerevu kweli kweli, anajua kila kitu. Aya zipo, wamezidhulumu aya zetu, hawakuzipa haki yake, hawakuzitendea haki.
Kwa hiyo wamepata hasara bisababi kufrihim, kwa sababu ya kukufuru kwao. Kukufuru ni kukataa, kutokutii au kufuata maelekezo. Wajahudihim biayati llahi, tatizo lingine lililowapelekea wawe katika hasara ni kupingana na maelekezo ya aya za Allah. Aya ziliwaelekeza kwa hala kuzuri kwenye mafanikio, hawakuridhika au hawakupenda. Lakini kuna miongozo mingine inawaelekeza kwenye wanachokiona wao kina manufaa, hiyo ndo walikuwa wanaifuata. Kama tunarifaa aya ya pili, tumeambiwa tusijitafutie walii badala ya Allah, walii wetu awe Allah. Inna waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Mtawaliaji wa mambo yenu, kiongozi mkuu wa nyinyi kumfuata, kusikiliza maelekezo yake ni Allah na mtume wake na viongozi wenu waliokuwa wanayafuata ya Allah na mtume, waumini wa kweli ambao wanasimamisha swala, wanasimamia zoezi la zaka na wanashiriki kwenye swala za jamaa, wanaswali pamoja. Hao ndo nyinyi wakuwa wenzenu, ndo viongozi wenu. Qala Ibn Kathir, na amesema mwanachuoni Ibn Kathir, walladhi yudau fil mizan yawm alqiyamati, hicho kitakachowekwa kwenye mizani siku ya Kiyama, qila, inasemekana al-amalu, ni amali za watu, kila mtu anapimiwa amali zake. Ukisema qila, maana yake kuna kauli za wanawachuoni mujtahidin, huyu kasema hivi na huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, amali zinapimwa. Mwingine anasema upande mmoja thawabu, upande mmoja dhambi. Ukiambiwa udefine nini thawabu, zina umbo gani, zina uzito ukoje, huwezi kujua. Lakini hizi ndio jitihada na kauli za waliojitahidi. Ibn Kathir anasema kitakachopimwa siku ya Kiyama, kila inasemekana, yani baadhi wanasema al-a'malu ni amali za watu zinaenda kupimwa. Sasa inapimwaje? Wewe ulitoa sadaka, kitendo cha wewe kutoa sadaka inapimwa ile noti kama ulitoa pesa, au itapimwa punje ya mchele kama ulimpa mtu chakula, au kinapimwa kitu gani kwenye hiyo amali? Maana amali umetoa sadaka, amali ulisimama usiku kuswali, sasa inapimwaje? Hivi vitu huwezi kujua uhakika wake, lakini tumeambiwa amali zinaenda kupimwa. Wa in kanat aradan, hata kama itakuwa ni zile nia zetu, makusudio yetu, illa anna Allah ta'ala yuqabiluha yawma alqiyamati ajsama. Inaweza kuwa ni kitu imagination cha kukadiria tu. Kama ukiambiwa thawabu zinapimwa, thawabu ni nini? Utakuwa unakadiria tu, lakini hiyo itakavyokuwa, Allah atazitengenezea maumbo kwa thamani yake. Wewe si unanunua we external hard drive, ukaambiwa hii ina uwezo wa terabyte ngapi? Hiyo terabyte unaijua? Unaweza kuipima? Lakini wenyewe wataalamu wanapima na wamekutengenezea kifaa wakakwambia na uwezo wake. Nafahamu Allah katuwekea vitu rahisi rahisi siku hizi. Dunia yenyewe inavumbua, inatupa mifano. Kwa hiyo umetenda ulichokitenda kinakuwa valued, kinawekewa thamani. Hiyo thamani ndio itakayokwenda kupimwa. Mnanifahamu? Haya. Kwa hiyo Allah ataifanya hiyo amali iwe ni katika muundo wa jambo, itatengenezewa umbo, itapewa shape au itawekewa makadirio yote, hata kama hayo mnayoyaona ya kisasa ya kielektroniki. Yura hadha an ibn ruya yurwa hadha an ibn Abbas. Maneno haya tunayoyasema hapa yamesimuliwa kutokana na Abdullah ibn Abbas. Matendo tunatenda sisi, Na mengine yanakuwa wala si vitendo, ni nia tu mtu aliyeweka moyoni. Vitu vingine vinaonekana vyepesi, lakini mbele ya Allah thamani yake ni kubwa. Kama Mtume alivyokuwa anatuambia mambo ya sadaka, usidharau kutoa sadaka. Hata tabasamu lako kwenye uso wa mwenzio ni sadaka. Maana ukikutana na mtu umemwekea ndita, ushapandikiza kitu moyoni mwake. Huyu jamaa mbona kanitizama hivi? Ananiunganisha na tukio la jana nini? Hawana fikiria mimi ndo wale. Mbona kachukia? Lakini ukitabasamu kwa mtu unampa furaha, hana mashaka na wewe. Najua huyu mtu muungwana, popote unapomkuta katabasamu. Appearance yako kwa mtu pia inaushughulisha moyo wa mtu, unampa tafsiri tofauti tofauti. Ndiyo eh? Au si kweli? Kwa hiyo Mtume akasema, hebu changamkianeni, peaneni tabasamu, salimianeni. Kwa hata ukimsalimia mtu tayari ushafanya wema, ushatoa sadaka. Sasa kutoa salamu kuna uzito gani kwenye mizani? Inapimwaje ile salamu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wewe akili yako sasa hivi haiwezi kukubali, haiwezi kupima wala kukadiria, lakini Allah mlipaji mwenyewe anajua thamani ya ulichofanya, atakuja kupima hiyo thamani. Wakila, na panasemwa vile vile, yuzanu kitabul a'mali, kitakachopimwa ni kitabu cha yale matendo. Matendo yako si yameandikwa, lakini na hii pia itakupa confusion. Kitabu ni kitabu, pengine cha karatasi. Mwingine kaishi miaka 8 tu ya kufanya ibada, lakini kitabu chake kikija kikapimwa kitakuwa kizito kuliko kitu gani? Mwingine kaishi miaka 100, kitabu chake chepesi tu, hakina kheri yoyote ndani yake, shari ndo zimekuwa nyingi. Sasa kitabu pia ukitafsiri kinapimwa kitabu, wewe itakupa confusion. Kwa lakini wengine wanasema kitakachopimwa ni kitabu hicho kilichoandikwa matendo ya mtu, kama jaa fi hadithi albitaqa, kama ilivyokuja katika hadithi ya kadi. Bitaqa ni kadi, nifahamiana kama kadi ya kitambulisho. Watapewa watu kadi zao huko siku ya Kiyama. Hiyo nyingine nzito, nyingine inatofautiana uzito. Mnafahamiana? Ni hadithi maarufu ndefu kidogo, kama ilivyothibitishwa kwenye hiyo hadithi kwamba hiyo kadi inawekwa upande mmoja wa mizani, halafu inanyanyua upande wa pili, kadi moja tu. Wakila, na panasemwa vile vile, yuzanu sahibul amali, anapimwa mwenyewe mtendaji. Sasa hapa wengine si wanene kwa sababu ya kula chips sana. Wengine wasema yuzanu sahibul amali, anapimwa mwenyewe mtu mwenye amali zake, kama fil hadithi, kama na hili pia lina uthibitisho kwenye hadithi iliyosema yuta yaumal qiyamati birrajuli, siku ya kiyama ataletwa mtu asamini, mnene, bonge, fala yazinu inda Allahi janaha ba'udha, pamoja na unene wake akipimwa uzito wake hautozidi hata ubawa wa mbu. Bonge lakini mwepesi. Ni hadithi ziko hizi zote. Sasa wengine wakachukua hadithi hii, wengine wakachukua hii, wengine wakachukua kitachopimwa ni hivi, lakini Allah yeye anazungumza generally, atapima. Na wakati wa kupimiwa, mpimiwaji anaonyeshwa evidences, facts, na ataulizwa, je, hapa umedhulumiwa? Atasema sijadhulumiwa, vyote sahihi, ni vyangu, vinanihusu. Walkullu sahihun, kauli zote hizi ni sahihi kwa sababu wamezichukua kwenye taarifa sahihi, ni hadithi watu wamenukuu. Fataratan tuzanul a'mal, mara nyingine zitapimwa amali zenyewe alizofanya mtu. Wataratan mahaluha, mara nyingine patapimwa mahala pa hizo amali. Wataratan yuzanu fa'iluha, na mara nyingine anapimwa mtendaji mwenyewe.
Wallahu aalam. Lakini yote kwa yote Allah ndo anayejua zaidi atapima nini na vipi. Kasema siku hiyo kuna mizani itapima. Akulu, mimi nasema, mwenye tafsiri hii sasa anasema la gharabatan fi wazni al-a'mali, hakuna ugeni wowote, si jambo geni kusema zitapimwa amali. Wa wazni alhasanati, wala hakuna ugeni, si ajabu kusema yatapimwa mema ya mtu, wasayiati, na mabaya yake. Bidhati, vile vitu vyenyewe kwa dhati yake ndo vitapimwa, si tatizo. Mema yako haya na maovu yako haya, upande mmoja unawekwa mema na upande wa pili yanawekwa maovu. Anasema wala hilo sio jambo geni, linakubalika katika kiakili. Fa idha kana al-ilmu alhadith, itakapokuwa elimu ya hadithi, kad kashafa lana, imetufafanulia, imetuwekea wazi, an mawazini lilharri walbardi. Elimu anasema fa idha kana alilmu alhadith, itakapokuwa elimu ya kisasa, alhadithi hii ya sasa tulionayo, sayansi hiyo, itakapokuwa elimu ya kisasa tulionayo, kad kashafa lana, inatuwekea wazi, an mawazini alharri walbardi, kipimo cha joto na baridi. Ukaambiwa kuna sentigredi 18 temperature ya leo, lakini ukiingia kwenye AC umeweka kuna sentigredi 16. Umenifahamu? Ile baridi inapimwa au hali ya ujoto inapimwa. Kama sayansi ina prove vitu kama hivi, itashindikanaje kwa Allah kwenda kupima uzuri wa mtu na ubaya wake? Si unapima wewe mpaka vitu vyako vya electronic. Hii ishapoteza uwezo wake sasa hivi, tupa, funga nyingine. Hii integrated circuit ya hapa mbovu, wewe unaotizama kwa macho yako wala huoni ubovu wako, unaona kinang'ara tu kitu. Fundi akwambia hii ishakuwa mbovu, anaichomea, anainyofoa, anakuwekea nyingine, mashine yako inafanya kazi. Sasa kwa Allah kuna shindwa kipi? Watu wasi wanafanya vitu kama hivi, wanapima pima, wanapima pima sana, na Allah atapima. Inafahamika hiyo eh? Haya, watijahi riyahi wal amsari wal amtari. Pia elimu ya sasa inatupimia mwelekeo wa upepo, wind speed 16 knot, wind direction unaelekezwa. Sasa kwa nini Allah ashindwe? Watu wanaweza kupima vitu kama hivyo, upepo unavuma kwa spidi gani na unaelekea upande gani, unapimiwa. Na hivi hata watu wa kawaida tu waendesha vidau vya Tanga wanajua kisi kisi, una kisi. Unaona eh? Afayujizul qadir, kama watu wanapima pima vitu vidogo vidogo vya kawaida kama hivi hivi, huyu muweza wa kila kitu yeye ashindwe? Afayujizul qadiru ala kulli shay, hivi yule anayeweza kila kitu yeye ndo ashindwe? An wad'i mawazini al-a'mali albashar, ashindwe kupima uzito wa matendo ya watu? Ashindwe. Utapewa tu natija ya kazi yako, umefaulu kwa asilimia ngapi, na mchanganuo wa kazi zako, hii umepata hichi, hii umepata hichi, hapa uliharibu, hapa ulifanya vizuri sana, hapa umevuka kiwango cha ubora, utajulishwa. Naona kwa leo tuwekee hapa. Haya ifuatayo tutakuja kuanzia na darsa inayokuja biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa kam min qaryatin, ni mingapi katika miji iliyopita kabla yenu huko, ahlaknaha, tuliiangamiza. Fajaaha ba'suna bayatan, miji hiyo ilifikwa na adhabu yetu wakati wa usiku, au hum qailun, au mchana pale wamepumzika, wako kwenye kailula.
Fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna, hayakuwa maombi yao walioyaomba pale ilipowashukia adhabu yetu, ila an qalu, isipokuwa walisema inna kunna dhalimin, sisi tulikuwa tunadhulumu nafsi zetu, tumekosea. Wanakiri kosa mahala ambapo kukiri kwao hakuna manufaa tena. Wamebembelezwa wakawatukana mitume, wakawasumbua mitume, wakitiwa mkononi kwa adhabu wanakiri kosa, wanaomba radhi, lakini wanakuwa wamechelewa. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim, leo mpo duniani, lakini itafika siku wale watu tuliowapelekea mitume kwenye miji yao tutawahoji. Falanasalanna, wallahi tutawahoji, tutawauliza alladhina, watu ambao ursila ilaihim, walipelekewa mitume. Wala nasalanna, na wallahi tutawauliza almursalina, au mitume wenyewe, wote tutawapa maswali yetu, tutawahoji. Falanakusanna alaihim biilmin, tutawasimulia taarifa zao kwa kina, kitaalamu. Wama kunna ghaibin, na walikufanya mambo yao sisi hatukuwa mbali nao, tumehifadhi kila kitu walichofanya. Hadhulumiwi mtu, hasingiziwi mtu. Kitu chako ukionyeshwa unaonyeshwa na uthibitisho. Walwaznu yaumaidhin alhaq, mizani siku hiyo ni ya jambo la kweli, lipo, mtapimiwa. Faman thaqulat mawazinuhu, yoyote ambaye mizani ya mema yake itakuwa nzito, faulaika humul muflihun, hao ndio watakaokuwa wamefanikiwa. Waman khaffat mawazinu, na yoyote ambaye itakuwa ni hafifu mizani ya mema yake, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio wale ambao wamezitia nafsi zao katika hasara, wamejitengenezea hasara wenyewe. Manake mwenzio kapewa muda miaka 80 kaishi, na wewe umepewa kama ule au zaidi, umepewa 100, wewe umeishi. Kwa nini mwenzako kaondoka pengine ana miaka 30 tu anakwenda Firdausi, katumia muda wake vizuri, wewe uliopewa muda mwingi ushindwe kupata hizo max? Umejitia katika hasara mwenyewe. Rasilimali ni hii time limit uliopewa, muda tumia vizuri, nufaika nao. Atakayepimiwa akakutikana mema yake ni mepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hawa ndio waliozitia nafsi zao katika hasara, bima kanu biayatina yadhlimun, kwa kule kuwa kwao wanazidhulumu aya zetu. Aya ndo kitu cha kukuongoza wewe, huelewi chochote kwenye huo mwongozo. Una miongozo mingine unayotumia, una miongozo yako huko ya General Police Order ndo unaifanyia kazi. Miongozo ya Allah Al-Khaliqul Bari wewe wala huifahamu. Unadhulumu, unaua, kamata, singizia, mbambikizie, mpe ile ya jana. Unachukuliwa maelezo, afande, sasa nimwandikie shtaka gani? Muunganishe na wale wajuzi. Au wajuzi mimi nawajuaje jamani? Ah, ndo hao hao. Ndo kafanya kazi hapo mtu. Keshaweka maokoto. Jamani, tunakokwenda kugumu. Kwa leo inshallah tufikie hapo aya ya 9 hiyo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.